Kwa hivyo rasmi jana ndio ilikuwa siku ya mwisho ya maombolezo 30 yale ya kidini ya Kikristo. Tumekuja leo Kilifi. Nataka kushukuru sana mwenyekiti na wanachama kwa kubali Kilifi sherehe zote za ODM mwaka wa 20 na sherehe ya kumaliza siku 30 za maombolezi ya kinara wetu kukubaliwa iwe Kilifi County. Karibuni sana. La pili, wananchi Kilifi, msiwe na shaka, nimesikia viongozi, umati ulikuwa mkubwa na tukakubaliana hivi. Jana ilikuwa ni lazima kila eneo la mkoa wa Kenya uwakilishwe, na Pwani tulikuwa tunawakilishwa na naibu wa kinara Abdul Samad, Joho pia akapata fursa, wajumbe wetu wote wa Kilifi wakaongea. Lakini magavana, unajua tuko na mwenyekiti wetu anaitwa Abdullahi Ahmed Abdullahi, mwenye gavana wa Wajir, na tulikuwa naye usiku akasema, jameni, tukitaka kupunguza wakati tukubaliane, mimi mwenyekiti niongee na regions wakilishwe na magavana. Sasa unajua ningeanza kupiga kumbo, lazima niongee, wangeona pengine sipendi Abdul Samad, kwamba si kiongozi wangu. Kwa hivyo tukakubaliana Abdul Samad atuwakilishe. Kwa hivyo watu wa Kilifi msiwe na shaka. Si leo niko hapa, sinaongea na nyinyi. Kwa hivyo msiwe na shaka. Mimi kwa chama cha ODM, kwa chama ya ODM mimi najihesabu kama wale founder members pia. Osotsi, kama hujajua hiyo. Mimi ndio nilianza hapa na Balala na baba mdogo mdogo, tukizunguka chama hii pwani, tukipewa story mingi mpaka ikashika. Lakini hata kusema hivi watu wa Kilifi, kwanza nataka tukumbuke kitu moja baba alituambia, na mimi hasa ni mmoja ya wale waliopata fursa ya mwisho na baba. Ile Jumanne rais alitangaza kwamba Raila alikuwa Malindi. Hiyo asubuhi kabla apande ndege wanane Nairobi, alikuwa na mimi. Na kitu moja aliniachia kabla aende hiyo safari. Aliniambia, wewe anza Magarini, mimi nikitoka safari nitaungana na wewe. Lakini nataka kukuambia baba pale huko, hata kama hukuweza kuungana na mimi, Magarini tutadeliver.